Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Ni ile time yetu nzuri ya kuweza kukimbia na zile stori zote ambazo zimemake headline na zilizotokea katika mitandao ya kijamii huko Facebook, Instagram, Twitter pamoja na majarida mbalimbali. Moja kati ya stori ambayo ninakudondoshea leo ni kuhusiana na mtu mzima Juma Musa Jux. Je, ushawahi kufahamu kuhusiana na issue ya Juma Jux mikwanja anayomiliki? Ushawahi kufahamu mtonyo anaomiliki Juma Jux? Lakini mitandao ya Kenya pia imeweza kumtaja. Okay, kwa mujibu wa mtandao maarufu wa habari za mastaa nchini Kenya, Juma Jux ni miongoni mwa wasanii ambao kwa sasa wamekuja kwa kasi sana kwa mafanikio na ana utajiri unaokadiriwa kufika shilingi bilioni 2 za Kitanzania. Kwa mujibu wa mtandao hiyo, utajiri huo unatajwa kujumuishwa na mali anazomiliki ikiwemo ghorofa moja lililopo jijini Dar es Salaam. Pia anamiliki magari ya kifahari. Mitandao hiyo imeeleza kwamba mbali na kumiliki ghorofa hilo, Juma Jux pia anamiliki magari ya kifahari likiwemo Nissan Fuga toleo la mwaka 2010 lenye thamani kati ya shilingi milioni 20 hadi 40. Gari lingine ambalo anaonekana akilisukuma ni Toyota Prado lenye thamani ya kuanzia shilingi milioni 21 na kuendelea. Mengine ni Mercedes Benz C Class lenye thamani kuanzia shilingi milioni 20 na Toyota Mark X lenye thamani ya shilingi milioni 22 hadi 36, ambayo yote ameyapata kutokana na kazi yake ya muziki. Mtu akishakuwa na gorofa mjini akawa na magari yote ya kifahari kama haya ya kutosha, unadhani ana nini tena mjini? Hapana shida gani? Lakini pia kuhusiana na siri ya mafanikio yake, vyanzo mbalimbali vilizungumza na gazeti la Ijumaa vimeweka wazi kuwa siri kubwa ya utajiri wake ni biashara ya mavazi pamoja na muziki. Yuko vizuri kijana, anajua tangu ameanza kufanya muziki wa kimataifa amekuwa akifanya show zake, huku pia akifanya biashara ikiwemo lebo yake ya mavazi inayoitwa African Boy. Wewe unavyoona mtu anashusha gorofa, ujue kabisa kwenye akaunti yake kuna shilingi bilioni kadhaa, sio kitu cha ajabu sana. Lile gorofa lililoweza kulijenga hadi likakamilika linaweza kufikia hata shilingi bilioni 1. Sasa unaweza kuona ni jinsi gani kuwa bwana mdogo huyo yuko vizuri. Kiituambia chanzo ambacho kiko karibu sana na Juma Jux. Gazeti la Ijumaa liliingia mzigoni na kuweza kunasa picha za gorofa la Jux pamoja na baadhi ya maduka yake ya Sinza, Kinondoni na Kariakoo jijini Dar es Salaam, bila kusahau gari lake. Gazeti la Ijumaa lilipomtafuta Juma Jux kupata ukweli na kuuliza maneno maneno kuhusiana na gorofa lake anayoweza kumiliki bila kusahau magari yake, alituambia kwamba hawezi kwa sababu kuna wengine hawana, kwa hiyo sio vizuri kutaja, lakini anamshukuru Mungu kwa kile alichoweza kumjalia. Aliweza kuzungumza na chanzo hicho cha habari kwamba ni kweli mafanikio yangu yanatokana na biashara, lakini muziki ni biashara nyingine pia ninayoitegemea. Idea ya biashara ya mavazi nilipata kwa sababu mimi napenda sana fashion na watu wengine wanavyopenda ninavyovaa, ndio ikawa ni kama idea nikaamua kufanya kitu kama hicho. Lakini kwa upande wa show sio kwamba sipati, zinakuja show, lakini kuliko kufanya show tu lazima ufanye show bora. Kwa kitu kama hicho aliweza kuzungumza Jux, lakini akafunguka pia kuhusiana na utajiri. Kuhusu utajiri siwezi kuongea, lakini nashukuru Mungu ninapata riziki, ingawa ni siri, sio vizuri kutaja, na pia namiliki magari tofauti tofauti, lakini huwa sipendi kuzungumzia kuhusu mali kwa sababu kuna mtu mwingine hana hata gari alafu mimi nataja magari, kuna mwingine hana nyumba hata ya kuishi alafu mimi nikataja. Kikubwa nashukuru Mungu tu, pia waendelee kunisapoti kwa African Boy. Aliyesema hayo Juma Jux. Aliweza kudumu kwenye mapenzi miaka kadhaa na mwanadada Vanessa Mdee ama V Money kabla ya kutengana hivi karibuni. Lakini Juma Jux mwenye umri wa miaka 30 kwa sasa yupo kwenye mahusiano na mwanadada mrembo Naika, raia wa nchi ya Malaysia. Miongoni mwa nyimbo zake kali ni pamoja na Nimedata, Mwambie, Uzuri Wako, Nitasubiri, Sisikii, Juju na Utaniua. Lakini Juma Jux hajaishia hapo kuweza kuonesha dhahiri kwamba anadaiwa na mziki wake. Juzi kati Jux aliweza kuachia albamu yake mpya inayokwenda kwa jina la The Lover kwenye mgahawa wa Akemi uliopo Posta jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na wasanii wengi ikiwepo Omar Nyembo ambaye ni Ommy Dimpoz. Pia Ommy Dimpoz aliweza kuperform kwa mara ya kwanza tangu augue kwa muda mrefu. Uzinduzi wa albamu hiyo wenye takriban nyimbo 17 uliambatana na uzinduzi wa bidhaa mpya za Jux zenye nembo ya African Boy ambayo ni perfume, rubber, boxer na t-shirt, kofia pamoja na vinginevyo kibao. Kuhusiana na Jux ni hayo tu ambayo nimeweza kukudropishia leo na kukusanua kuhusiana na issue nzima ya utajiri wa Jux. Juma Jux ana kitu gani na kitu gani? Endelea kutufuatilia moja kwa moja kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele, utakuwa ni mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Lakini pia unaweza kutucheki kupitia akaunti yetu ya Instagram kwa kuandika Za Leo TV. Utaendelea kupata info na update zote ambazo tutakuwa tunakuwekea katika akaunti yetu ya YouTube. Na kutakia siku njema, na hii ni Za Leo TV.